Welcome, oh, welcome back to another video. Mmenimiss na nimewamiss. It's been long, it's been a while, it's been a minute. Welcome back to another Tommy El Chaji video. Na leo nawachanua. Watu wangu, leo nawachanua. By the caption, you know what's about to go down. Leo nawachanua rules. Where's the camera? Rules how to survive in Nairobi. Wale watu wa Nairobi, mpige nduru.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man.
How to survive in Nairobi, aka Kanairo. Right into the video. Moja moja kwa moja hadi kwa video.
Tommy El Chaji. Oh, oh, yeah. Oh, yeah, Chaji. Oh, follow me.
Don't go downtown if you don't have to. Sijui kama mnanisikia, hiyo ni rule number 1. Usiende Nairobi downtown if you don't have to. Huko kuna mapests. Kuna mapest. By me saying pest ni vimelea, wale wa kunyemelea, sawa? Don't go to Nairobi downtown if you don't have to. Nitashout. Hiyo ni rule number 1. Kuna reason mbona hii ni rule number 1. Kama uniamini, we siku moja enda tu Malap, enda tu you go and walk huko downtown. You let me know. Anybody mwenye ako na experience Kanairo downtown, hapo kwa comment section. That is rule number 1. Don't do what? Don't do what? Chukua pen and paper and write these things down. Sawa? Rule number 2. When walking in town and someone stops you and use the phrases like oya, uses the phrases like oya, excuse, or can I have a little of your time? Don't turn around, just walk continuously. Otherwise utaanza kuja kutuambia the last thing I remember is someone stopping me. Very good point. Let me paraphrase. Sawa? Kama uko Nairobi town, kama uko Nairobi, si town peke yake, lakini town is the headquarters. Sawa? Mtu akikusalimia, somebody mwenye hujui, oya, excuse, excuse, ama can I have a little of your time? So can I have a little of your time ni ile polite language ya mapastors. Don't stop. Wewe kama mtu akujui, madam, oya, madam, oya, chaji, chaji, kama mtu akujui, don't have a conversation with that. There's no good Samaritan in Nairobi. Sawa? Okay. Hey, when somebody, that's rule number 2. Rule number 1 ilikuwa ushasahau. Ushasahau. Rule number 1 ilikuwa usiende Nairobi downtown if you don't have to. If you have to, kuwa macho, kuwa rada. Lakini kama if you don't have to, don't go. Rule number 2 ni when somebody you don't know amekusimamisha and you don't have any business with that person. Oya, tembeza, tembeza, kanyaga kubwa kubwa, we enda. Huyo mtu hakuhusu, sawa? Hiyo ni rule number 2. Hope unaandika chini. When boarding matatu, check the condition of the window. Otherwise utalala mteja. Haya, iko hivi. Hiyo ni rule number 3. Unapanda matatu na unakaa kando ya window, make sure hiyo window iko sawa. Sawa? Kuna situations zenye the window is not okay. Wewe fanyaje? Chukua simu yako, sunda huko na utulie. Sawa? Sema yeah. Yeah. That is rule number 3. Sawa? This one should be the first rule. Rule number 4 should have been the first rule of How to penya penya your way in Nairobi town. Don't trust anybody. Hata huyu mtu unaenda na yeye tao, don't trust anybody. Haya, nasema hivi, umetoka kwako. Wewe mwenyewe usijitrust. Sawa? Sema ye. Aye. Wewe mwenyewe usijitrust ukienda Nairobi town. Sawa? Haya. Usitrust donda anakupandisha kwa mat ya kwenda Nairobi. Usitrust huyo mtu umekaa kando yake. Haya, ukishuka, usitrust the first person unaona hapo. Wewe, oya, mimi sikutrust. Sawa? Mtu wa trolley, sikutrust. Hao watu wa trolley, oya, mimi sikutrust. Sawa? Haya. Kuna ama Kamagera, never trust Kamagera. Never trust Kamagera. Wewe, never trust Kamagera. Haya, nani tena? Hawa masoja. Though hawa masoja wanatusaidianga. Mimi nikipotea, natafuta tu soja. Au ma security people. Natafuta HH Towers. Si unionyeshe iko wapi? Most of them wanakuanga humble. Wanakuambia ona enda HH Towers. Lakini utapata wengine kachai, kachai, leta chai. Unauliza mtu directions, alafu anakuambia leta chai.
You be mumu.
Chai kitu gani? The fourth rule, thou shall not trust anybody including yourself. If you feel lost in the CBD, oya, mnisikie vizuri. If you feel lost in the CBD, tafuta archives, tafuta archives. Sawa? Tafuta archives if you feel lost. Ukipotea, wewe ulikuwa unaenda OTC ukapotea, usiende katikati, rudi nyuma, rudi archives, uanze tena hapo kidogo, uanze tena safari yako, uone hivi, then ukiwa archives Tom Mboya Road hapo, angalia green, angalia ghorofa ya green, ujue hiyo ndio Afya Center, sawa? So usipotee hiyo njia. Archives, ile ghorofa ya green ni Afya Center. Oh yes. Sawa? Hii ni tafuta archives. Archives, watu wa Juja wanazijua. Hapo ndio nyinyi mnapanganga line wewe. Unaingia tao saa 1. Unaona line ya watu wa Juja peka ama Kongo. Line inaingia hadi archives. Line inaendaga. Line iko karibu kwa hizo manini hapo kwa stage ya Utawala. Line ishafika hapo kwa stage ya Utawala. Hadi watu wa Utawala wanashangaa kwani tena rada ni gani? So, if you get lost in Nairobi, do what? Do what? Tafuta archive. In case someone drops something in front of you, please don't pick, run. Chaji, toka siaka, siaka. Usione ni kama hiyo ni Mungu leta. Hiyo si Mungu leta. Sawa? Hiyo si Mungu leta. Hiyo ni trap. You're falling into a trap. Utaenda uokote, uone hii ni pesa. Sawa? Uone hii pesa. Ukishaona hii ni pesa, unaangalia left, unaangalia right, unaisunda. Sawa? Wanaume msisunde vitu huku, msiingize vitu huku. Sawa? Ukishaisunda, unashangaa tu from somebody mtu anakutokelezea tu, oya, nini nini, mali gani, uko na pesa yangu umeniibia. Then wanakusearch, wanapata pesa. Na wanakuibia kila kitu uko nayo hadi kiatu. Hadi kiatu. Sawa? Kama ni kofia, mbona ni in front of you? Mbona asiangushe pale ile side in front of them? Ni wewe ndio target. Sawa? Na ukipick, ole wako, ole wako. If you move to a new place, wale wa kuhama, hiyo ni kuhama inaeleweka, sivyo? Ukihama into a new place, please use two padlocks. Tumia padlocks mbili buda. Ukihama to a new place, umeenda kuishi Dandora, umeenda kuishi Muthurwa, umeenda kuishi Huruma, umeenda kuishi Mathare, umeenda kuishi Kayole, umeenda kuishi wapi huko? Huko unaitwa wapi huko town? Githurai iko Nairobi. Githurai iko Nairobi ama Kiambu County? Ukienda to any new place, tafuta kifungu zako mbili, ujue umepangiwa. Sawa?
Na umepangiwa na landlord, na landlord mwenyewe. Ni kubaya. Nasikia madem siku hizi wanaitwa nyonyoi. Ukimove to a new place, wewe nyonyoi. Buy two padlocks, tumie security, maisha yako ni muhimu, si ndio?